Iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Art is not what you see but what you make others see. Haya ni maneno ya Edgar Degas. Habari za wakati huu, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Stars on Campus. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki. Kama kawaida kipindi chetu kinakukutanisha wewe mtazamaji na vijana au watu mbalimbali wenye mchango chanya kwako na kwa jamii zao. Na siku ya leo niko na mpambanaji au kijana mwingine mpambanaji katika kipindi hiki cha Stars on Campus. Langu jina ni Shadow Jublat, usiondoke. Lakini kabla ya kuanza mazungumzo haya, ni kukumbushe uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Mtazamaji, siku ya leo niko na kijana mpambanaji na ambaye ni mchoraji mahiri kabisa. Tutakuwa na stori mbili tatu pamoja naye ili wewe mtazamaji uweze kujifunza kupitia mpambanaji huyu tulioko naye leo katika Stars on Campus. Rams, karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana katika kipindi cha Stars on Campus.
Nashukuru sana.
Nina furaha kubwa kuwa na wewe siku ya leo. Kwanza nikupe hongera nyingi kwa kazi unazozifanya kwa sababu mimi naweza kumthibitishia mtazamaji kwamba unafanya kazi nzuri sana. Hongera sana.
Nashukuru.
Nikupe basi nafasi ya kumwambia mtazamaji wangu wewe ni nani na unafanya nini.
Kwa jina naitwa Rams King, mimi ni artist kwa mujibu wa kwamba ni mchoraji, vile vile ni mtengenezaji, na ni vile vile ni designer.
Hongera sana.
Hiyo ndo shughuli ninayoifanya.
Thank you. One of the common questions I would ask an artist ni kuhusu safari yake, na hasa kwako safari hii ya uchoraji na kazi nyingine unazofanya ilianzia wapi hasa?
Safari yangu ni kama ilivyo inavyojiita, ni journey ambayo ni kubwa kidogo, kwa sababu mtu akiniuliza, mara nyingi naulizwa, umeanza lini kuchora? Kwa kifupi sikumbuki nimeanza lini kuchora, lakini najua ni utotoni, ila sijui nimeanza lini kuchora. Lakini professional wise kwamba lini nimeanza kufanya uchoraji kama sehemu yangu ya maisha na sehemu yangu ya kujipatia kipato, naweza nikasema nimeanza Januari 2015. Hiyo ndo naweza nikasema rasmi. Kwa sababu hapa Tanzania unfortunately hatuna mwamko mzuri wa sanaa. Vile vile kama hata unaipenda hiyo sanaa, kuja kupata elimu kuhusiana na sanaa ni ngumu hapa Tanzania. Na kuna kuwaga na notion nyingi sana kuhusiana na sanaa. Nafikiri utakuja kuniuliza maswali mbele kuhusiana na hizo notions na naweza nikaelezea. Lakini kwa kifupi, sikupata support ya kuwa msanii tangu nilipokuwa mdogo. Therefore nikawa nasoma masomo ya kawaida kama watu wengine kawaida, nikamaliza, nikaanza kazi kama kawaida, nikafanya kazi kwenye corporate companies kama miaka 6-7 hivi. Rasmi nikaacha kazi Disemba 2014 na kujiajiri mwenyewe kuhusiana na masuala ya art tu.
Na Disemba 2014 uliacha kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi Airtel kama High Management Assistant Manager upande wa marketing, kwa sababu mimi nimesomea marketing UDSM, BCom marketing. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi za marketing and sales. Kazi yangu ya kwanza nilianza na software consultants, nimefanya kazi mwaka mmoja sijui na nusu, then nikaingia Tanzania Cigarette Company. Hapo nilifanya muda mrefu kama miaka 4 au 5. And then ndo nikaingia Airtel. Airtel nimefanya miaka 2, lakini nikajihisi kwamba sikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa sioni productivity yangu. Kwa hiyo nikaamua nijiajiri mwenyewe niwe nafanya hivi hata kama haitonipa kiasi ambacho Airtel ilichokuwa inanipa.
Okay. Na January 2015 ndo mwanzo wa kuwa professionalized kwenye masuala ya art. So kwa namna moja au nyingine ndo mwanzo wa kuexpose kazi zako, sio?
Ndio.
Na uliexpose kwa namna gani?
Tangu mwanzo, tangu niko shule ya msingi tuseme, kila nikiwa ninachora lazima nitaonyesha marafiki zangu. Therefore watu wangu wa karibu wote walikuwa wanajua kwamba mimi ni mchoraji. Kwa hiyo kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo walikuwa wanajua, kwa sababu nilikuwa siwezi kuacha. Nitasoma lakini haiwezi kupita wiki kama mimi sijafanya labda mchoro mmoja. Kwa hiyo Nikiwa katika hizi kampuni nafanya kazi, bado nilikuwa nina design, tulikuwa tunauza nguo na ambazo nilikuwa na design while bado nilikuwa nafanya kazi, bado nilikuwa ninachora, ila nilikuwa sichori kama ninavyochora sasa hivi. Nilikuwa nachora tu kama kujifurahisha, mchore mtu fulani, mchore dada yangu, birthday, nisaidie hivi. Lakini sasa nilivyoanza mimi mwenyewe nilikuwa ninataka niuze, kwamba chochote nitakachokichora niweze kuuza kwa sababu ninahitaji income. Kwa hiyo nikaanza kwanza kufuatilia, kufanya research, kufuatilia, kujua market na wapi na nini na nini. And then ndo nikaamua niwe independent. Yaani siwe niko kwenye collective yoyote. Unajua katika art mara nyingi na maartist wengi wako katika collective organization au kwenye collective fulani. Kama wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, kule kuna sehemu nyingi kama Mwenge, Morogoro Stores na hizo zote ni collectives. Sasa mimi nikaamua nisijiunge na kundi lolote, niwe mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza na kuwa kwenye social medias, nikawa natumia jina la Rams King, Facebook, Instagram, kwa kila anachokichora na kiposti huko, kila anachokichora na kiposti huko. And then nikaongeza sasa zile social media. Kuna social media nyingine ambazo ziko za kwetu sisi ma artist kama Pinterest hivi, DeviantArt na nini. Hizo zilikuwa zinaniongezea kidogo confidence kwa sababu watu wakiwa wanapenda zaidi, wengine wana comment zaidi, kwa nazidi kufanya zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natumia sana social medias.
Na turudi nyuma kwamba umesoma masomo ya biashara na ukafanya kazi kwenye sehemu ulizozitaja. Nini hasa kilikusukuma tofauti na kwamba umesema ukiwa Airtel haukuwa na raha na kile ulichokuwa kinakifanya. Nini hasa kilikusukuma uachane na hii safari nzima ya kusoma business na kufanya kazi katika maeneo hayo kuingia kwenye art?
Unajua sisi binadamu tuko tofauti. Na asilimia naweza nikasema kwa kukadiria kama 90 tulivyo sisi ni kutokana na tulivyolelewa au tulivyokuzwa. Kwa hiyo kama ulikuwa umeaminishwa kitu fulani ndio itakuwa hivyo hivyo kwa muda mrefu. Yani kuja kubadili kile kitu ambacho wewe umeaminishwa, labda tuseme na wazazi wako ama ndugu zako ama jamii, kuja kubadilisha hicho kitu ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nafanya kazi huko, mimi najihisi niko tofauti na wengine kwa sababu najua kabisa, moja, siamini kipaji. Yaani siamini kama kuna kitu kinaitwa kipaji. Tunatumia maneno talent, sio? Tunatumia, lakini siamini kweli kama sijui kuna kipaji. Kwa sababu mimi nikiamini hivyo nahisi kama ninaamini kwamba Mungu ni mchoyo, kampa yule kamnyima yule. Kitu ambacho mimi sitaki kukiamini. Na kupitia na historia ya kwangu mimi mwenyewe najua kabisa mimi sikuwa na kipaji. Na hata kwamba hadi sasa hivi sina kipaji. Ila ninachoamini ni kwamba mimi ni mng'ang'anizi, sio kipaji. Ni kwamba tufanye mfano, mimi na wewe tumesoma shule ya msingi. Alafu mimi nilikuwa nachora chora darasani, alafu labda wewe ulikuwa unapenda sana kuimba. Lakini ulikuwa shule ya msingi ulikuwa unaimba, lakini still darasani ulikuwa uko vizuri, unafanya masomo yako vizuri. And then ukaendelea mara ukafika secondary, science, ukaendelea A level, ukaendelea chuo kikuu, ukaenda engineering. Obviously bado utakuwa unaimba kwa sababu unapenda kuimba. Sio kwa sababu ulikuwa umepewa kipaji cha kuimba, kwa sababu Mungu akakupa passion, akakupa upendo kwamba wewe kitu gani kiko nawe karibu? Music, sio? Ehe. Lakini utakuwa unaimba kwa sababu kama ni leisure. Kila siku unafikiria kwamba hivi ningekuwaje, nisingesoma engineering ningekuwa kweli mwanamuziki? Alafu ungewaangalia na wanamuziki wengine waliokuwepo karibu, unajifananisha nao, sio? Lakini sasa kinachomfanya mtu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, moja passion, mbili kujiamini. Je, utaweza kufanya hivi? Na imani watu wengi sana wanataka kuacha kazi walizokuwa nazo, kwa sababu hamna binadamu ambaye anapenda kuamshwa asubuhi saa 12 mpaka saa 11 jioni kila siku na mafoleni haya na kila kitu. Hamna. Na hata kusema wapo sio upenzi, hawasemi upenzi. Kuna kuwa used to something. Yani I'm used to it. Lakini sasa sio kwamba napenda, ila ndo yani kwamba siwezi kufanya jambo jingine lolote. Kwa hiyo ile kuwa used to something Na hauna confidence kwamba je, nikiacha hichi afu nikakafanya kile kingine, what if hichi kingine kikafeli, what if hao wengine watanifikiria vile. Kwa hiyo sisi tunatofautiana kwa mtindo huo kwamba wengine ni vigumu sana kubadilika kufanya jambo lolote lile, kwa sababu nani atasema nini. Pili, kile ninachokifanya kitafanikiwa au hakitofanikiwa. Kwa hiyo kuna kuwa na doubts, kuna kuwa na nini. Sasa mimi niko tofauti kwa sababu moja, mimi najihisi niko free dunia, yani dunia nzima najihisi niko free sana, naweza kufanya kitu chochote ninachokitaka as long as nilivyokuwa na wazazi wangu niliwa prove kwamba sifanyi hivi kukimbia hivi. Zile notion nilizokuambia za art, mojawapo ikiwepo kwamba art ni ya watu ambao maskini au hawajasoma, si ndio hivyo? Labda wanakimbia kusoma ili wao wanachora chora tu, umeelewa? Kwa hiyo ikabidi ni prove kwa my family kwamba mimi sikimbii. Kwa hiyo namaliza masomo yenu vizuri na nitafaulu vizuri mpaka nimalize, alafu then nikishakuwa nifanye mambo yangu mwenyewe. Na nikapitia hivyo hivyo. Sasa ngumu inakuwa kwamba umepata mamilioni, unayaachaje ili uanze upya kwa jambo jingine kabisa? Dedication hiyo ndiyo ina define kipaji. Kama unacho basi una kipaji, kama huna basi hauna kipaji. Lakini mimi siamini kipaji kwa sababu bila hiyo dedication nisingekuwa nachora kama hivi. Na wewe usingeenda engineering, sasa hivi ungekuwa mwanamuziki mkubwa tu. Kwa hiyo sio kipaji, ni passion na dedication.
So passion and dedication ndio ilikufanya utoke kwenye Airtel kuja kwenye art.
Sana sana mimi siwezi kusema kwamba nilitoka Airtel, niseme nilitoka katika ulimwengu wa corporate. Unajua
Yeah.
kipindi cha kuajiriwa ni kwamba umefanya kazi sehemu fulani na labda mambo hayajaenda vizuri na nini, unategemea utahama, utaenda sehemu nyingine au utatafuta sehemu nyingine, sio? Sasa mimi nilikuwa ninaacha kabisa corporate. Kwa hiyo niliacha kabisa corporate kufanya art, kwamba sitokuja kuajiriwa tena in a marketing industry ama in sales industry. And then ilinibidi mimi nije kubadilisha career, sio kubadilisha, kuongeza career, kwa sababu hata nikitaka sasa hivi vyeti vyangu vinaruhusu kurudi ofisini, lakini sitaki kurudi ofisini. Nataka kufanya kitu ambacho kila siku asubuhi I'm looking forward for it. Umenielewa? Yani kwamba nataka kufanya hichi kitu, yani kwamba kesho I can't wait kuamka asubuhi saa 12 kwenda kufanya hii, au na kazi afu nafanya usiku wa manane. Hiyo ndo passion sasa.
Katika jamii zetu za Kiafrika, hasa katika upande wa sanaa, kupata social support system ni mpaka uonekane mafanikio yako. Social support system kwako ilianzia wapi? Like watu kukusupport na kitu unachokifanya, na hii ianzie katika family level.
Kwenye familia zetu kama ulivyosema, familia zetu za Kiswahili kukusupport katika swala ambalo halipo katika mtaala wa darasa ambalo umesoma ni ngumu sana. Kama music haijakuwepo katika darasani kwenu uliposoma, wazazi wako walipokupeleka, kukaa na mzazi wako kumuelezea kuhusu music ni ngumu sana. Watoto wa sasa hivi wanasoma shule ambazo zinazo music na piano na nini. Kwa hiyo wakirudi nyumbani, mama, mama, nimefanya hivi, nimefanya hivi, mzazi atamsikiliza kwa sababu shule anampeleka kuna music in the first place. Lakini sasa sisi hatukuwa na arts wala music. Sisi tulikuwa na UMITASHUMTA, lakini UMITASHUMTA sio somo, ilikuwa tu ushirikiano wa shule moja na shule nyingine kuja kufanya arts, lakini sio somo ambalo mnakuwa mnasoma lipo darasani mnalifanyia mitihani kama masomo mengine. Kwa hiyo support kutoka kwa familia, yani ilionekana kama, na sio uwezi kuwalaumu. Hata kwa mfano mimi ningekuwa katika in their shoes nisingeelewa, sina passion ya art, na ninaona watu tunaishi kwa kuangalia reality, and reality ndio iko hivyo kwamba Tanzania muhula wake haina art. Now why would I support you in art? Umenielewa sijui? Kwa hiyo kwa namna moja nyingine unakuwa unamuelewa mtu kwa namna yake.
Yeah.
But familia yangu haijawahi kunikataza, haijawahi kunizuia na haijawahi kunipa obstacle yoyote katika swala la art. Kwa hiyo hata kwa mfano kama mimi nikiwa naambia bwana na jambo hili na hili na hili, wanakuwa sawa. Sio wale wa kusema kwamba okay sasa tufanye hivi, tuuze hata nyumba tukufanye hivi. Sio support hiyo. Ila ile kwamba fanya fresh, haina tatizo. Kifamilia iko hivyo. Lakini bado doubt ipo pale pale. Kwa sababu saa nyingine mtu anakusupport ili kwa sababu umesha prove vitu vingine sawa, hujawahi kufanya jambo baya, umeshanifahamu eh? Kwa hiyo hana sababu ya kukuto support.
Kwa hiyo anajaribu kukuonesha support. Now, about social support ambayo hiyo ndo naipata sana kwa sababu sio lazima itokee kwenye success. Mimi sina success yoyote na mimi sijafika hata nusu ya napotaka kwenda sijafika. Kwa bado sana. Na ndio maana hata mlivyonitafuta kuja hapa nilikuwa hata sijui nakuja kufanya nini. Ila nilivyosikia tu kuna kipindi vijana, yani mimi nimechukua maneno mawili tu kwamba mimi ndo nilipotokea huku huku, what if kuna mtu kama mimi yupo hapa chuo kama mimi nilivyokuwa UDSM.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mhm.
Kipindi kile na sisi tulikuwa tunaitwa kwenye career guidance na nini, kwa tunategemea mtu fulani aje kutu inspire kulingana na life journey yake.
Mhm. Yeah.
Na ndio maana nikasema yes, yani nije huku kwa sababu nahisi bado sijafika popote, ila the support I'm getting from the social media is very good.
Mm. Yeah.
It's actually is overwhelming.
Mhm.
Kwa sometimes inakuwa inaniogopesha kwamba wow, hawa watu wanategemea vingi kutoka kwangu sasa hivi, because mimi sijawahi kuuza sana, lakini picha ambazo nimeshawahi kuzitengeneza zimetembea Tanzania nzima, sio kupitia kwangu.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa sababu picha ninazozitengeneza mimi ni portrait artist, yani napenda kuchora watu.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nimechora viongozi wa Tanzania karibuni 200 sasa, unaona, au ni viongozi, wasanii karibuni sijui 100.
Mm.
Kwa hiyo almost wasanii wote wakubwa, sijui akina Diamond, sijui akina nani, Idris, wote wananifahamu, lakini hawanifahamu mimi.
Mm.
Wanafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Instagram, kwamba tukio likitokea jamaa atachora picha, hata kama sitoiona kwenye akaunti yake, nitaiona kwenye akaunti ya Millard Ayo, au nitaiona kwenye akaunti ya Idris, au nitaiona kwenye akaunti sijui ya Clouds au wapi.
Mm. Yeah. Mhm.
And hata hawa watu wanapost hizo picha zangu hawanijui.
Yeah.
Sometimes hawajui hiyo picha inatoka wapi, but ita trend tu.
Mm. Mm.
Mimi naiona inavyo trend kwamba okay, Clouds wamepost labda picha ya Ruge, Clouds wamepost, sijui nani kapost, nani sijui kapost, lakini nina uhakika kabisa huyu mimi hanijui na hajui hii picha ilipotokea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwangu mimi ile moyoni nakuwa nafarijika kwamba hajaposti ile picha kwa sababu kafanya mtu fulani, ameposti ile picha kwa sababu nzuri.
Mhm. Yeah.
Umenielewa sijui eh? Kwamba hajajali imetokea wapi, yani ameposti kwa sababu ni nzuri, yani imemvutia.
Kwamba ni uzuri wa kazi yake. Yeah.
Yani kwamba kuna picha nyingi sana za kuposti, kuna picha nyingi za Ruge, kuna picha nyingi za Mama Samia, sijui Magufuli, lakini akachagua yangu kuipost na hajui mimi ni nani.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
Probably ungeweza kusema kwamba mimi niko, let's say ningekuwa niko very successful and then mtu akawa amechukua post yangu akaipost, ungeweza kufikiria kwamba mtu amepost simply because he is so successful, ndio maana amechukua picha yake amepost, kwamba everybody else atagundua kwamba ni ya mtu fulani.
Mhm. Mm.
Lakini mimi nikiona picha imepostiwa alafu haijatagiwa, labda na Diamond ni mfano, na ninajua kabisa na uhakika mimi sijakutana na Diamond, hanijui, lakini kwa hiyo ile picha amepost kwa sababu kaipenda ile picha, sio kwamba ananijua mimi ananifanyia favor au tuna ushikaji fulani au kaambiwa na mtu fulani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndio success ambayo kwangu mimi labda naweza nikasema ndio niliokuwa nayo, kwamba inanipa mimi faraja na confidence ya kuendelea ninachokifanya, na ndio social support ambayo naipata kubwa.
Mhm. Asante sana. Tupe break kidogo. Naam, mtazamaji, ni kusihi endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Tunaenda kwa break fupi, tukirejea tutaendelea na mazungumzo pamoja na Rams King, mchoraji mahiri kabisa.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi cha Stars on Campus na siku ya leo tuko na Rams King na ni mchoraji mahiri sana na tuko na mawili matatu tunazungumza naye hapa. Usichoke kubaki nasi ndani ya Stars on Campus. Rams, tunarudi tena nyuma kidogo kuhusu social support and family support.
Ndio.
Katika jamii zetu hizi za Kiafrika kuna vitu ambavyo wazazi wanavipa kipaumbele.
Ndio.
Sema anatamani mtoto wake awe daktari, awe mhasibu, vitu fulani fulani.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye kile kipaji au kitu ambacho mtoto anakuwa na passion nacho, inakuwa ngumu mpaka labda amalize kile mzazi alikuwa anataka, alafu ndo apewe nafasi. Tuseme asomee udaktari, afike aone kwamba na umri nao umeenda, arudi kwa mzazi kwamba may I go back to kile nilikuwa natamani kufanya, au aje ajiamulie mwenyewe. Je, yapi mawazo yako kuhusu hiyo na vipi tutaweza kusuluhisha hili? Kwa sababu pia tunaona kwa mfano vipindi vichache vilivyopita tulikuwa na MC hapa. Mzazi alitamani awe engineer na kabisa engineer, na mzazi akasema you are going to be this and that. Akaja yakatokea vitu katikati akasomea business, lakini in the end of the day ni MC mahiri kabisa. But angepewa nafasi ya kuanza ule kile alikuwa anakipenda tangu mwanzo, angekuwa amepiga hatua kubwa zaidi. Unaonaje hilo?
Mara nyingi nashindwaga kuzungumzia kitu ambacho kitakuwa, yani what might be if somebody did something. You get what I mean? Like huenda huyo MC angeruhusiwa labda na wazazi wake, au angeachana na business akasomea MC na nini na nini. Vile vile kuna possibility na asingekuja kuwa a very good MC kama alivyo sasa hivi, kwa sababu the struggle aliyoiput na the effort aliyoikuwa ameiput kwa MC ilikuwa twice as much. Sio tu ile ile kwamba kila mtu anajua, wazazi wangu wanajua, kwa hiyo no. No, now I need to prove a point. So you put more effort, you put more dedication, kwa sababu kuna mtu fulani nataka ajue kwamba hii kitu inawezekana.
Yeah.
Lakini nikirudi nyuma kwamba hivyo tulivyozungumzia kuhusu wazazi ni sawa sawa, ingawa mimi siwalaumu sana wazazi, kwa sababu wazazi wenyewe nao wameshatengenezewa haya mazingira. Tunarudi kule kule kwenye mazingira. Hawa wazazi nao walikuwa na wazazi wao, na wazazi wao nao walikuwa na wazazi wao. Kwa tangu huko nyuma mazingira yameenda hivi kwamba mimi nikitembea mjini kuna shule, kuna hospitali, kuna banks, kuna Dawasco engineering, kuna sijui business offices, kuna telecommunication nani offices, umeelewa? Lakini hakuna art galleries, hakuna art schools, hakuna kitu chochote kinachoashiria fine art. Unanielewa sijui? Kwa katika mazingira haya obviously mzazi yoyote na marafiki zake, wazazi wenzake wanajua kabisa kwamba mimi mwanangu anaenda shule ile pale technical engineering, mimi mwanangu anaenda kule sijui mahakamani, mimi mwanangu anaenda kule sijui law, kwa sababu hivyo vitu vipo na wana mifano. Mtoto wa fulani amekuwa dokta fulani amefanya hivi, mtoto fulani amekuwa hivi. Kwa hiyo kuna ile prestige kupitia wazazi na wazazi kwamba mtoto wangu mimi atakuja kunirepresent kwa watu wengine, kwa jamii nyingine. Kwa hiyo lazima aje kunirepresent vizuri katika field nzuri. Umenielewa? Sasa hizi field zote nilizozitaja ni asilimia kubwa, as long as ni 100%, as long as wewe ukikeep up with the situation. Yani maana yake kwamba tukiongelea law, yani kwamba tuna assume vitu vingine vyote viko constant, kwamba wewe utafaulu tutakuja kuwa lawyer, au tukizungumzia accountant au tukizungumzia daktari, yani kwamba usifeli tena ukaja kwa mtaani.
Yeah.
Unazungumzia kwamba utakuja kwa daktari. Ziko 100% sure kwamba maisha yapo. Lakini art haiko 100% sure. Art ndo kama vile kwamba unaweza ukafanikiwa afu ukaishia kuchora saluni. Unaweza ukawa unajua kuchora lakini ukaishia kuchora sijui sehemu gani. Yaani kwamba bado maisha ya kipesa ya art yako chini.
Yeah.
Kuna vitu viwili tu vikubwa duniani, pesa na fame. Umaarufu na pesa, basi everybody. So if kama hauko into umaarufu, basi utakuwa into kipesa, au kama hautokuwa into kipesa utakuwa hauko uko into umaarufu, or even both, lakini lazima one of them utakuwa nayo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna vitu viwili tu duniani hapa, umaarufu na pesa, na lazima binadamu wote tuna fall katika hivyo vitu viwili, either vyote vile au kimojawapo. Lazima ukiangalia kwa ndani, kwa sababu hata mwingine akwambia asiyopenda pesa lazima afanye matumizi, lazima ajitibu, lazima, kwa hiyo pesa ni muhimu. Kwa hiyo ni vitu viwili. Na kwa sababu na nilivyoongea mwanzo kwamba wazazi tayari wameshatengenezewa haya mazingira, ili wewe uje kuwabadilisha mawazo unahitaji kuwa na hivyo vitu viwili, pesa au maarufu. Sana sana pesa, Lakini pesa au maarufu ndio at least vitu ambavyo vinaweza vikawabadilisha au vikawapa nanili, kwa sababu wewe umeleta proof ambayo itashindana na knowledge yake aliyokuwa nayo muda mrefu kwamba hii haina pesa, alafu wewe umeleta pesa. Hii haina lolote, alafu wewe unajulikana mpaka kwa marais. Umenielewa sijui? Kwa hivyo vitu viwili ndio vinaweza vikabadilisha wazazi.